Preparation was difficult. It was difficult because a lot of players wasn't in the team, but the other one who stay with me were really concentrated and they work very well. So as usual, we don't have to complain. It was difficult because since the game against Kigoma, our national team players go to national team, and they arrived only yesterday morning. No, yesterday in the evening, night, in the night. I didn't see them yet. I'm going to see them only today during the training and one training before the game. So it's not easy, but we don't have to complain. We are going to play tomorrow.
What game do you anticipate tomorrow?
We never know, but I know that it will be difficult. That's what I know, because Singida is not a small team. Just remember last year, Azam was third and Singida was fourth in the table. We play Confederation Cup. We went to the group stage. That means tomorrow it will be a very tough game, like an African game, not a Tanzanian league game. So it's very nice for Tanzanian football to have two teams like that to play in championship.
History shows that Azam has not getting any point when you play against Singida Black Stars here in Singida region. What is your view?
That history, but each game are different, and also everything have to stop one day. So we expect it will be tomorrow. We change history.
So
We come here for that. If not, we stay in Dar es Salaam. It's a competition. In each game, you have three results. You win, you draw, or you lose. But we don't want to lose or to make a draw. So the mentality is to go to the pitch in order to win. We know that it will be difficult. I told you, it's like an African game tomorrow, but we want it. We want to play a full game, a good game. I told you it's lucky for players and for Tanzanian football to play this kind of game. It's an African game. We don't have the possibility to play a lot this kind of games. We were four in Africa, Singida, Yanga, Simba, and ourselves. So when you have the possibility to play this kind of game, you have to enjoy it too much. And to go to the pitch without any consideration than to give fans a lot of joy. So for that, you have to play full game and no regrets. So the best way is to go to the pitch and to play very hard to win the game. They have to be sure that we are going to play tomorrow in order to win. So I hope some will be in the stadium to help us. Not only for Azam players, I expect tomorrow also Singida fans will be a lot in the stadium. So football will go with the fans. If the stadium is empty, it's not really interesting. Tomorrow it's a very big team, a very, very big game for Tanzanian football. So we hope this stadium will be full. And even if they are not with us, but we prefer to play with fans in the stadium than in an empty stadium. So we expect they are coming tomorrow a lot and to assist to a very good game.
Asante sana. Thank you.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama kutoka Dar es Salaam hadi kufika hapa Singida. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kutoka tumefanya mazoezi ya Dar es Salaam, na kama ilivyokuwa kawaida leo tunaenda katika section yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwamba tunakuja.
Hapa kwa ajili ya kupata pointi tatu kama mwalimu alivyosema mara ya kwanza. Tumekuja hapa sio kwa sababu ya kutafuta sare au kuluzi mchezo. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Karibuni ndugu waandishi wa habari.
Tutarajie mchezo wa aina gani kesho?
Kesho tutarajie mchezo uliokuwa mzuri kwa sababu kama mwalimu pia alivyosema kwamba Singida sio timu ndogo, na wao wana timu nzuri na sisi kama Azam tumejipanga vizuri na kesho utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri sana. Tunawakaribisha sisi wote. Mashabiki wa Azam sisi tunawakaribisha kwa wengi kwa maana support yao sisi ndio tunaitegemea sana kutupa nguvu tukiwa sisi uwanjani. Kwa maana wao ndio wachezaji wa 12, kwa hiyo support yao ni muhimu sana kwetu sisi kuja kutupa nguvu kupambana ili kupata matokeo tatu, na tunawaahidi kwamba katika mchezo wa kesho tutafurahisha, yani tutatoka hapa Singida kwa Dar es Salaam kwa furaha iliyokuwa kubwa.